Alikuwa anaendana na kikosi kilichokuwepo kwenye kitu ambacho yeye alikuwa hatarajii kuona future ya Simba ya mbele. Na ndio maana kwake imekuwa rahisi zaidi kuomba kuondoka ndani ya Simba, na hata viongozi wakawa hawana vipingamizi kwa sababu Benchika hakuona future ya Simba ya mbele. Yaani endapo kwa msimu tumeharibu, lakini angekuwa anaona kwenye vikao anakaa na viongozi, anaona jalada lile anaonyeshwa pale kwamba kuna mustakabali wa Simba ya kesho ni bora zaidi ya hii. Unaona ni ngumu kumshawishi mwalimu kuondoka kwa sababu anajua nimekuja hapa dirisha dogo, tumejaribu kusajili, hatujasajili vizuri, lakini timu imefanya vibaya. Kwa hiyo hii timu itakuja kusajili vizuri zaidi kwenye dirisha linalokuja, dirisha kubwa. Kwa hiyo anaangalia ule mjadala wa timu, anaangalia ile stakabadhi ya timu kwamba msimu unaokuja timu itakuwa hivi, itakuwa hivi, yani slogan itakuwa hivi, itakuwa hivi, watasajili wachezaji wazuri, watafanya hivi. Kocha anaweza akashawishika, ni kocha mkubwa, ni kocha mwenye CV kubwa. Kocha anaweza akashawishika kubaki kwenye timu yako na kufanyia makubwa zaidi. Lakini alikuwa haoni future ya Simba. Simba viongozi wetu waliokuwepo sasa hivi naweza nikasema ni viongozi ambao, sio niseme kwa lugha gani ambao utanielewa, ni viongozi ambao kwanza wanaibomoa Simba. Imefika kipindi Simba tuna uhasama wenyewe kwa wenyewe. Mchawi wa Simba sasa hivi hatoki, yani Simba mchawi wake hatoki mbali, mchawi wa Simba yuko ndani ya Simba. Unaelewa? Kitendo cha kuwagawa wana Simba, yani kiongozi unakuwa pale juu, lazima unajua hakuna kitu kibaya kama mnatumia slogani moja. Simba Sports Club tunatumia slogani moja, Simba nguvu moja. Ile Simba nguvu moja ina maana inabeba nini? Inabeba kuanzia mashabiki, wanachama, viongozi, wachezaji wote tunabeba na slogani moja, Simba nguvu moja. Kwa hiyo unapoona ile viongozi kama wako pale juu, afu ile nguvu moja hawaitumii, ina maana kwamba tayari wameshatengeneza mtengano. Kwa hiyo katika mtengano huo ina maana watakuwepo baadhi ambao wanawafuata wale viongozi ni machawa ambao hawatoinufaisha timu, wapo kwa ajili ya matumbo yao binafsi na sekta zao binafsi za maisha yao. Na wako ambao watu sasa wanaipambania timu na wanaipenda timu. Unaelewa? Hawa watu hawawezi kuongozana na nyinyi. Unaelewa? Unajua kuna mtu hata umwambie bwana mimi nakuonga kiasi fulani, yeye kile kitu ni mapenzi yake, atachukua hela yako na yale mapenzi yako atakupa, na pengine asichukue kabisa hiyo pesa yako. Yeye ana mapenzi na kile kitu. Unaelewa? Sawa sawa leo hii umchukue shabiki wa Yanga ukakaa naye jukwaa la Simba. Unaelewa? Yanga na Simba wanacheza au Simba anacheza na mechi yoyote ile. Kwa hiyo inapofungwa yeye lazima atashtuka tu kwa kushangilia, kwa sababu hapendi manufaa ya Simba Sports Club. Yeye anapenda manufaa ya timu yake labda ya Yanga Africa. Unaelewa? Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Kwa hiyo viongozi wa Simba wanaimaliza Simba Sports kwenye mikono yao. Simba imetoka kuwachukua au kuwakamatia watu muhimu zaidi ndani ya Simba Sports Club. Ndio maana unakuta viongozi wengi waliokuwepo Simba hawana historia nzuri na Simba na hawaijui Simba. Simba mfumo wake ulivyo toka ilivyoanzishwa, toka ilivyoanzishwa 86, unaelewa? 36 mpaka sasa hivi Simba hajawahi kufungwa na Yanga mechi mbili mfululizo ndani, unaelewa, kwenye ligi. Hicho kitu hakijawahi kutokea.
Nikukumbushe.
Ngoja nikwambie, hiko kitu hakijawahi kutokea.
Nikukumbushe.
Utanikumbusha, lakini miaka ya nyuma sana.
Sio nyuma, juzi tu.
Unaelewa?
Yanga ya Prujms kakupiga nje ndani. Kampa tena.
Sawa, lakini nazungumza kwamba kwenye viongozi hawa waliokuwepo sasa hivi ushirikiano wao umekuwa mdogo, na hii Simba imekuja kupotea kwa hawa viongozi baada ya kutoa uaminifu wao kwa wanachama. Unaelewa? Mwanachama yoyote wa Simba, unajua tofauti ya Simba na Yanga iko hapa, watu wengi hawajui. Simba ina mashabiki na ina wanachama wanaojitoa. Ukimuona shabiki wa Simba, ukimuona mwanachama wa Simba ameenda uwanjani, ni wachache ambao wametengenezwa na viongozi wale machawa, lakini asilimia kubwa wengi wanaenda na pesa zao. Wananunua tiketi, kama anasafiri atalipia tiketi yake, kama ni ndege, kama ni gari atalipia, ataenda kukaa hoteli, ataenda kuiangalia timu yake, atarudi, atasafiri. Tofauti na upande wa pili. Unaelewa? Wenzetu wanajaliwa kupewa kila kitu. Watapewa usafiri kutoka kwa viongozi, watakatiwa tiketi, wataambiwa mpo wangapi, tuko 30, kama ni mabasi mawili atatoka mawili, watapewa kila kitu. Unaelewa? Na ndio maana hata unaona mechi zao kubwa kwa kuangalia wingi wa mashabiki wao, hawana kipato, hawana uwezo wa kujitoa kwenda uwanjani, zinakuwa free kwenye uwanja. Unaona mechi zao zinakuwa za bure. Unaona? Tofauti na Simba, lini niambie wewe miaka hivi ya karibuni ulishaona Simba kwamba kwa Mkapa, Benjamin Mkapa, uwanja ambao unaingiza watu zaidi ya 60,000. Unaelewa? Simba anaruhusu kwenye mechi zake kubwa za kimataifa mashabiki waingie bure. Kitu hicho hakipo, lakini yes.
Na shabiki sio jukumu lake kuingia bure. Shabiki anatakiwa uchangie timu yako.
Yes, kumbe uko vizuri unanielewa blaza. Shabiki, unapokuwa shabiki, unapokuwa mwanachama, kazi yako ni kuinua klabu yako, kuitoa pale iliko na iende mbele zaidi. Kwa hiyo unavyoingia bure, ina maana ule mzigo wote ule unabebesha klabu yako. Unaelewa, malipo ya uwanja, kwa sababu viwanja sio, hakuna klabu yenye uwanja hapa. Unaelewa? Kwa hiyo unabebesha kwamba mzigo mkubwa unaobebesha klabu, walipe uwanja, walipe nini, kama vile unaona fujo zilizotokea, wamevunja mageti, wamefanya nini, ile hesabu yote inaenda kwenye klabu. Unaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho Simba hakiwezi kutokea. Unaona, Simba sisi tunajitoa wenyewe. Unaona, unamkuta mwana Simba ana uchungu zaidi anavyoizungumzia timu yake. Unaona? Sasa viongozi wetu wasituchukulie kwamba sisi tunaozungumza klabu yetu tunawaomba wao wakae pembeni kwamba wameshashindwa.
Katoka GB 64 hapa katoka kuzungumza kwamba viongozi wajitathmini. Hakuna cha kujitathmini. Msimu uliopita walijitathmini na wakatuambia msimu huu hakuna kombe litakaloachwa. Mimi nikumbushe kwamba Try Again alizungumza na akaja akatuomba hadi msamaha. Akasema msimu unaokuja Simba itakuwa bora zaidi, tutasajili wachezaji bora zaidi, unaelewa? Na Simba itakuwa imara zaidi, tutachukua mapema sana kwenye, yani mapema sana pengine mzunguko wa kwanza tu. Unaona ligi kuu tutakuwa tumeshaichukua tayari, ligi kuu ya ndani. Unaona ya bara, unaona tutakuwa tunafanya tumeshaichukua tayari. Kwa hiyo unaona kwamba mazungumzo yake aliyoongea, ndio maana mimi kama NYAMI Simba nilishatoka hadharani, nilisema niliyakataa. Nilipigiwa simu na wanachama wengi wa Simba na baadhi wengine mimi walinichukia, wakasema kwamba namtukana mzee Try Again kwa sababu mimi niliukataa msamaha wake na niliukataa zaidi. Unaelewa? Wakaniambia unamtukana, sijui NYAMI Simba hivi na hivi, unatumika na viongozi, sijui hivi na hivi, tutakukamata mechi fulani, sijui vile, yani vitu vilikuwa vingi sana. Lakini kiukweli leo hii wanaona vile vitu vilivyotokea. Yani kile nilichozungumza ndo kinatokea sasa hivi. Kama kiongozi mkuu ambaye ni mwekezaji wetu anazungumza kwamba yeye anatoa pesa za usajili, alafu hawa viongozi waliokuwepo huku chini ambao wao ndo tunasema wao ndo watendaji wakuu hawazungumzi, unaelewa? Utasemaje kwamba Mohamed Mo Dewji haitendei haki Simba? Shabiki wa kawaida, mtu wa kawaida ni ngumu kuzungumza hicho kitu kwamba haitendei haki. Kwa hiyo itabaki pale pale kwamba Mohamed Mo Dewji anatoa pesa, hawa viongozi wa chini wanakula pesa, wanaitumia pesa sio kwa manufaa ya klabu, wanaitumia pesa kwa manufaa yao binafsi. Unaelewa? Na ndio maana unakuta vile vitu vyote alivyoahidi mwekezaji kwamba ataichukua Simba Sport, atafanya hiki, atafanya hiki, havifanyiki kwa sababu viongozi waliokuwepo hawawezi kuvisimamia. Na kama mwekezaji hawezi kutoa pesa yake kwa viongozi waliokuwepo, ameshaona udhaifu kwamba uliopo. Kwa hiyo lazima wajengue, wakae pembeni, waje viongozi ambao wenye weledi anaweza kasonga nao ugali mmoja na wakakaa wakala.
Kwani Salim Try Again yuko Simba kwa niaba ya nani?
Try Again yuko kwa niaba ya Mo. Sawa eh? Yuko kwa niaba ya Mo.
Unafikiri anaweza akatetea maslahi ya Simba akaacha maslahi ya Mo?
Lakini ni ngumu, lakini tunazungumza kitu kimoja iwe hivi. Unaelewa eh? Simba Sports Club, mimi na bahati nzuri nakaa na wazee wazee wa Simba wengi. Kwanza kuna mfumo ambao Simba hapa katikati wamesha uharibu fulani. Viongozi walikuwa wanatokana na chimbiko. Chimbiko letu sisi ili tupate viongozi, chimbiko letu linaanzia kwenye matawi. Unaelewa? Unapomuona labda GB 64 anatoka kwenye tawi, unapomuona NYAMI Simba anatoka kwenye matawi, unapomuona nani. Kwa hiyo hata kiongozi anatoka huku chini. Unaelewa? Kwenye matawi. Na ndio maana zamani ukija ukimwangalia mzee wetu kama mzee Dalali anatoka kwenye tawi. Unaelewa? Ukimwangalia mzee Mwina Kaduguda anatoka kwenye tawi. Unaelewa? Yaani wale wazee ambao unaona viongozi wa Simba wote wanajulikana. Unaelewa? Lakini hivi karibuni tumeletewa viongozi ambao hata mtu ukimuuliza huyu kiongozi anatoka wapi, mtu amjui. Unaelewa? Na ndio maana wana Simba sasa tunakuja tunasema hawa viongozi hawatufai, hatuwezi kwenda nao njia moja. Tayari wameshaanza kutupotosha. Juzi tu tumeshinda na Azam, tulikuwa tunaongea lugha moja kwamba Simba yetu ya moto, mechi zinazokuja mbele zote sitashinda. Unaelewa? Kwa sababu tunahitaji nafasi yetu ya pili. Unaelewa? Na wote tulikuwa tunazungumza hivyo. Mechi inakuja na Kagera, wenzetu tayari wameshaanza kutubagua. Unaelewa? Kwamba nyinyi tutawalipia kila kitu, tutaenda na nyinyi. Lakini nyinyi mtajijua nyinyi wenyewe. Ina maana tayari umeshaanza kutengeneza ubaguzi. Unaelewa? Kama una watoto wako sita, baba umekuja na unga wako robo, songeni mle pamoja. Huwezi ukasonga hao akalia chumbani hao ukawaambia eti nyinyi leo chakula hakuna, kitu hicho hakipo. Simba Sports Club inakufa juu ya uongozi huu. Unaelewa? Na mimi naambia sumu kubwa ya Simba Sports Club, nawaambia kabisa, mimi nasemaga speech. Unaelewa? Sumu kubwa ya Simba Sports Club ni hawa viongozi ambao hawajifichi, wako wazi. Hawa viongozi watoke. Na shangaa fujo zote, kurupushani zote, bado wamekaa wameng'ang'ania. Hivi kweli mtu unaipenda Simba yako kwenye moyo kabisa, unaiona umepewa taasisi uiongoze, taasisi ya mpira, taasisi hii inahitaji maendeleo. Moja ya maendeleo kwanza kushinda mechi zake kwenye pitch, wachezaji bora, unaelewa? Wachezaji wanahitaji mishahara yao bora, unaelewa? Kuimarisha ile nguzo ya mashabiki kwa taasisi bora zaidi, unaelewa? Hivi vitu vyote havifanyiki. Wewe kiongozi